Thought you'd be happy to see me.
No, I'm happy.
Yes, help me push them.
You don't look so happy.
Nisaidie kuchukua hizo bags.
Yeah.
Go to that place. Neema is so disappointed because you are on a wheelchair.
Yeah, I can tell.
Hmm? Don't cry, okay? Don't cry. Everything will be well.
I thought she'd be able to take care of me. She said on call, come here, I love you, I'll take care of you, all that.
For better, for worse.
Better for us, yeah, but it just went the opposite way. I wasn't expecting this. I was expecting so much more. I got really happy to come. I thought she would be so happy to see me. She nothing.
Unafikiri inauma aje? Inauma. Hadi sijui niseme aje.
Hello, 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 hello guys. So hopes you good, hopes mko poa, hopes mko fresh. So guys, Bilal ameweza kufika hapa hivi to meet the parents. So guys, stay tuned at LevyneTV. Msitoke. Bilal, mambo vipi?
Poa poa bro, how are you?
I'm good.
You okay?
I'm good. How are you doing?
Nice, nice bro. Happy to meet the parents now, finally. You know, I've been waiting for this moment.
Yeah, so I can see that they're seated down there. So I want to go with you so that we meet them, you introduce yourself to them.
Yeah, I can see them too. Yeah.
As you can see, they've already prepared a party for you. How are you feeling?
Yeah. Feeling really excited. I'm getting to know new people from her family. You know, it's going to be really nice.
What I'm happy is you know how to communicate in Swahili.
Yeah.
So it will be better communicating with the parents.
Yeah. Niongee kwa Kiswahili.
Yes. To them you can mix because I think Swahili is a bit tough, but not that tough because I can see that you talk it very, very fluent.
Ni best niongee kwa Kiswahili. Ah, yeah. Yeah.
So I want us to meet them, we talk to them, and then we know their plans, right?
Kweli, kweli. Yeah. Sawa, sawa. Yeah, kuna shida ya.
Yeah. So guys, stay tuned.
Can go.
You can carry this for me.
Yeah, sawa sawa.
Yes, we go there. So guys, mambo ni yelele, mambo ni safi. So let's meet the parents and you know, tukimaliza hapo hivyo ndio tuweze kuja hapa hivi kwa sherehe. So tutakuwa poa, kila kitu kwa fresh na everything will go as we expect. So wazazi ndio hawa hapa hivi. I think they're seated just. Hello sasa, please. Ashafika. Kuja nisaidie kumweka huko kando.
Mambo
Eh? You can.
Kumbe unajua? Eh?
Mzito kidogo.
This side, this side. Hapo ipande juu.
Okay.
Yeah, there.
Okay.
Lift it from here.
Lift it.
Yeah, from this side. Sinana, this wheel has to go. Yeah. Yeah. Maybe.
It's a bit disturbing.
Yeah. There.
Endelea hapo sio? Yeah, get. Mbona mnakaa mnashangaa? Hayo, mkoaje? Huyu ndio ya Bilal.
Tuko poa.
Ehe. Oh.
Huyu ni nani? Baba Neema huyu ni nani?
Neema atatuambia.
Tunaweza kaa chini tafadhali, maybe tukaa chini tutaelewana zaidi.
Oh. Habari kijana.
Nzuri.
Ah.
Mambo. Mambo mami. Uko sawa?
Poa. Niko sawa.
Uko poa?
Mhm.
Neema, sasa sijui mimi nisimame ndio interview, nilikuwa nimesimama litakuwa easy ama vipi? Yeah, so Neema, you can tell the parents huyu ni nani.
Sasa mom na dad, huyu ndio msee mwenye mtu mwenye mmeshinda mkingojea hadi mkamwekea sherehe hii kubwa yote, mkaita majirani wote. Sasa huyu ndio mwenye mlikuwa mnangoja.
Ati amesema nini? Wewe umesikia aje?
Ni huyu. Yaani ni huyu eh.
Huyu ni rafiki yake ama ni bwana?
Ndio yule tumekuwa tukingoja. Na jina yake ni nani?
Acha niweke hii kiti hapa katikati. Tutaelewana vizuri. Sawa, mama, nasonga kidogo kidogo tu na kusumbua kidogo tu. Pole kwa usumbufu, lakini utanielewa tu. Haya, sasa hapa I think hapa tuko fresh. Director, tuko sawa kabisa. Haya. Mlikuwa na swali mngetaka kuuliza? Because naona nyinyi mnakaa mmekuwa na mshtuko kidogo, maybe hakuwa mmeelezea kitu chochote ama vipi?
Oh.
Neema, huyu ni nani?
Huyu anaitwa Bilal. Ni mtu mwenye mmeshinda mkimngoja hadi mnamwekea sherehe kubwa, mnaita majirani wote.
Huyo ndio rafiki yako?
Rafiki,
Tuliambiwa wewe ndio unakuja kufanya hivyo.
rafiki. Lakini
Rafiki, rafiki, rafiki ya friend.
Kwani wewe si rafiki?
yeah, no.
Wewe ni nini?
Need you have not told them. Haujawaambia.
Huyu alikuwa boyfriend yangu.
Ali
Alikuwa. Alikuwa.
Na si wewe, si ulisema mmekuwa mkiwasiliana na yeye?
Tumekuwa tukishikana na yeye lakini saa hii mi hanibambi matendo yake.
Eh.
Mi hanibambi.
Matendo yapi?
Ati ya kubambi.
Saa hii mi hanibambi.
Nani anakubamba? Eh?
Niko sawa tu venye niko.
Neema. Akaa, gari, eh? Nyumba. Kagari na kanyumba.
Gari sio kitu.
So inatokelea tu.
Gari huwezi compare na life.
Hey.
Okay. Okay, kwa hivi let's not start like kupigana hapa hivi or making this thing to be so much complicated. So Mama Neema na Baba Neema, this is the guy ambaye mlimwekea hiyo sherehe, ambayo mlikuwa mnataka kumfanyia sherehe, na this is the guy ambaye mlikuwa mnamsubiri akuje kuoa msichana wenu. Kitu ambacho Neema hataki kuambia direct, ndiye huyo amefika. Yeye alikuwa ametoka Qatar, mimi nilimlaki nikamchukua akaenda kwa hoteli akakuja. So unaona hapa kitu ambacho mnakaa mmeshtuka ni kwamba umemwona akiwa kwa wheelchair ama vipi?
Mimi hata
Kwa wheelchair sio shida. Sababu ulemavu ni kitu cha kawaida. Sio ulemavu sio kutoweza kufanya mambo. Lazima tuelewe kwamba sisi wote hatuko. Kuna ulemavu wa aina nyingi. Lakini watu wakipendana hawaoni ulemavu. Kwa hivyo kama huyu kijana amekuwa akimsaidia huyu mtoto. Na
Kwa nini ampendi? Saa ile amekuwa kiwete. Eh?
Yaani nyinyi
Na alikuwa anasumbua.
Mama Neema, Mama Neema.
msha notice kwamba hawapendi.
si
Hmm?
Alisema hivyo?
alituambia mtu anakuja na sisi tukajiandaa.
Na sasa hii amefula kama mandazi.
Neema, mbona unakaa kama nani?
Mami, mi sijasema ati simpendi, mi nampenda kaa rafiki, lakini hizo zingine ni kaa zinaenda zikiisha.
Kama rafiki.
Mbona tuweke love, tukae pamoja na yeye ananidanganya, atakuwa ananidanganya aje Hakuniambia alifanyikiwa, alipata sijui accident, hakuniambia mbona.
Amekudanganya wapi? So, ma'am, mimi kitu naweza sema ni kwamba Neema kwa sasa hivi I feel comfortable akiwa na Bilal kwa sababu ya ulemavu wake. So, mimi ningetaka tu nijue kutoka kwenu. Nyinyi Bilal akiwa hivi amekuja, amesema amekuwa akimsaidia, si ndio? Amekuwa akitoa mahari. So, and the good thing ni kwanza kwamba Bilal akiwa pale alichukua class ya kusomea Kiswahili kwa sababu ya kuja Kenya. Wakati atakuja Kenya aelewane. That's why mnasikia anaongea Kiswahili ambacho ni kizuri hata kuliko changu.
Mumewahi ona mtu ametoka Dubai anaongeanga Kiswahili? Nikachukua class kufundishwa Kiswahili.
Wewe ni Mwarabu.
Eh, mi ni Mwarabu.
Na unajua Waarabu ndio walianza Kiswahili. Kiswahili ni Kiarabu na lugha za Kikwetu.
Kiarabu. That's true by the way. Yeah.
Ni mchanganyiko wa lugha za kwetu.
So that's true. So yeye
Kwa hivyo sisi hatuna shida na Waarabu wako. Shida yetu ni imekuwaje tena mnafika hapa mnataka kutuaibisha? Yaani mmekuja kutuaibisha.
Na sisi na vile tumelea huyu Neema na masida mingi. Saa hii ameinuliwa na huyu anasema ni rafiki, anaanza kugeuka.
Camera person unaweza mulika around. You can turn around uone hapa vile how serious it is.
Anageuka. Kwa nini anageuka?
You can see how serious it is.
Ndio mimi nashangaa. Watu wamekuja sherehe, wewe umetuambia rafiki yako anakuja tufanye sherehe, tena unageuka.
Niliwaambia msifanye ikuwe kitu kubwa sana, lakini nyinyi hamkunisikiza.
Kwenda kitu ndogo tu.
Mlienda kuita hadi majirani. Surely dad, niliwaambia mnafaa mnisikize hadi mimi.
Kwani kuolewa ni siri? Ndoa sio mambo ya siri. Ndoa ni ya public, kila mtu anajua.
Na unavumilia.
Yeah.
Unavumilia. Hata mimi nilivumilia kwa huyu baba yako.
Mama, mimi siwezi enda kufulia mtu nguo. Kufulia mtu nguo na
Neema, wacha kutuaibisha wewe. Wacha kutuaibisha.
Sasa utakaa namna gani? Eh?
Dad, mimi niko na boyfriend. Niko na boyfriend mwenye ana mzuri, mcute.
Eti?
Nitamlisha na hizi pesa zenye alinipea. Hata kama hana pesa ni mcute.
Boyfriend.
Yeah.
Boyfriend.
Umesikia nani? Umesikia nani? Umesikia girlfriend?
Ni ngumu. Mambo ya siku hizi ni ngumu.
Dad, acha niende niwaletee mumuone.
So Neema.
Ulete mwingine hapa.
Ni mcute kuliko huyu dad.
Huyo ndiye anakufurahisha.
Ni mzuri, nitamlisha, nitampea pesa, nitamlisha, nitampampa, nitamnunulia hadi gari, nitampea gari.
Hiyo fikira yako
Hiyo pesa ulitoa wapi hiyo pesa?
Ni yake lakini ni yake, lakini mimi nitamlisha na hizo pesa.
hiyo fikira yako ni mzuri kweli.
Na huyu sasa utampeleka wapi?
Mi alinidanganya na hakuna mse ananidanganyanga. Huwezi nidanganya.
Ati?
So Neema, what do you mean? You mean kwamba Bilal hapa hivi sio boyfriend wako, kuna mwingine na unasema ako hapa?
Niko na mwenye napenda na alikuwa
So umekuja kwa event ya Bilal kwa kuharibu event ya Bilal.
si eti kuharibu.
Eh.
Mi huyo ndio nilikuwa nataka na dad niliwaambia msiweke mambo mingi.
Hebu muite tumuone.
Kama
Sasa
Hmm?